Ikiwa ni siku moja tu tangu Tanasha Donna aingie Kenya kutoka Nigeria, leo hii kuna kitu ambacho Tanasha amekifanya na watu wengi wanazidi kumpa sifa nyingi sana Tanasha Donna. Unajua Tanasha Donna alikuwepo Nigeria na alikuwepo huko zaidi ya wiki mbili hivi, na kuna vitu mbalimbali ambavyo viliongelewa kipindi kile ambacho Tanasha Donna ameondoka Kenya na kuelekea Nigeria. Kwanza kuna baadhi ya watu walihisi kwamba huenda Tanasha ana mpango wa kuhamia kabisa Nigeria kwa sababu kuna posti moja ambayo Tanasha aliposti kama wiki tatu zilizopita. Alisema kwa vitu ambavyo vinaendelea nchini Kenya, haina budi ya yeye kuhama kabisa nchi ya Kenya na kuhamia nchi nyingine kabisa ambayo itampa furaha pamoja na amani. Na watu wengi wakahisi kwamba moja kwa moja Tanasha Donna anatamani au ana mpango wa kuhamia Nigeria. Na baadaye Tanasha Donna moja kwa moja akaenda Nigeria moja kwa moja, na sisi tukahisi kwamba huenda Tanasha amehamia rasmi kabisa Nigeria. Sasa kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hapana, kule ameenda kwa ajili ya shughuli zake za kushuti. Kuna kitu ambacho kinaandaliwa kule Nigeria, hivyo Tanasha Donna moja kwa moja alienda kule kwa sababu hiyo ya kushuti na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema hapana, kule kuna mwanaume wa Tanasha Donna ambaye anafahamika kwa jina la Omah Lay, hivyo Tanasha Donna ameenda kumsalimia mpenzi wake. Kuna vitu vingi sana viliongelewa, na jambo lingine ambalo liliibua gumzo kubwa sana ni kuhusiana na huyu mwanaume ambaye alikuwa anaongozana na Tanasha Donna kila sehemu ambayo Tanasha anaenda na huyu mwanaume alikuwa anaenda. Na ukimtazama vizuri huyu mwanaume ni mrefu, mweusi na vitu kama hivyo. Basi kuna baadhi ya blogs pamoja na website wakaanza kuhisi kwamba huenda huyu ni mpenzi mpya wa Tanasha Donna. Lakini Tanasha juzi jana tu hapa amedhihirisha kabisa kwamba yule si mpenzi wake, lakini ni mtu wake wa karibu tu na hawana mahusiano ya kimapenzi. Sasa Tanasha Donna baada ya kurudi Kenya, kitu alichokifanya ni mtu ambaye inaonekana kabisa kwamba alikuwa amemkumbuka sana mtoto wake huyu Naseeb Junior, na alipofika Kenya tu ameanza kuturekodia na kutuma video nzuri kabisa ambazo zinamuonesha Naseeb akiwa anazidi kukua, na sasa hivi Naseeb ukimwona uso wake unazidi kufanana sana na Tanasha Donna, ni tofauti kabisa na mwanzoni. Kwa 100% kipindi kile alikuwa amefanana sana na Diamond Platnumz, lakini leo hii Tanasha Donna anatuonyesha mtoto huyu 50% kwa Diamond na 50% kwake, yani kadri ambavyo anazidi kuwa mkubwa zaidi mtoto huyu anaenda kufanana na mama yake pia. Hilo ni jambo la furaha sana, lakini pia tunafurahi kumwona Naseeb ni mtu mwenye afya, japokuwa kuna maneno mbalimbali ambayo yalikuwa yanaongelewa hapa kati kwamba inakuwaje Tanasha Donna anasafiri peke yake bila kumbeba mtoto wake, na anajua fika kabisa kwamba mtoto wake bado ni mdogo na anahitaji malezi ya karibu kabisa ya mama. Na imagine mama anaenda Nigeria anakaa huko zaidi ya wiki mbili, wiki tatu. Watu wanasema jamani, Tanasha Donna, next time make sure kama unasafiri basi uweze ukasafiri na mtoto wako, kwa sababu mtoto huyu bado ni mdogo na anahitaji uangalizi mkubwa kabisa wa mama. Lakini ukiachana na haya maneno yote, kitu ambacho tumefurahi zaidi ni kumuona mtoto huyu, kwa sababu mtoto huyu ndani ya mwaka anaonekana mara tatu mara nne. Ni tofauti kabisa na watoto wa Zari the Boss Lady. Kila siku utawakuta Instagram, kila kukicha utawakuta Snapchat, TikTok na vitu kama hivyo. Lakini mtoto wa Tanasha Donna ni adimu sana kuonekana, ndio maana ameonekana leo na watu wengi wamefurahia kupitia Instagram. Wanasema jamani, mtoto huyu itabidi sasa tuanze kumuona kila mara kwa sababu unatubania sana. Na Tanasha Donna ana makusudi yake ya kufanya kwamba mtoto huyu asionekane mara kwa mara, huenda ana makusudi yake mazuri tu. Basi hapo chini utaandika comment baada ya kumuona mtoto huyu mzuri kabisa wa Tanasha, unajisikiaje? Nikushukuru sana kwa kutazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.